Wa Nazareti la hai. Asante kwa sababu wakati huu Mungu tuko chini ya madhabahu yako, tukikusihi ukatusaidie ili tukaweze kuingia kwenye zile hatima zetu, ili zile spiriti ambazo zinatutesa, zile spiriti ambazo hazitaki tuingie kwenye ile hatima, leo hii kwa jina lako takatifu lazima zitaenda kutuachia, lazima zitaenda kuachia. Iwe ni spiriti kutoka kwa babu, iwe ni spiriti kutoka kwa bibi, iwe ni spiriti ya kwenye mashangazi, wajomba, lazima leo hii itaenda kutuachia. Iwe ni majini, iwe ni uchawi, Roho Mtakatifu utaenda kutusaidia. Hakika siku ya leo itakuwa ni siku kuu. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini, amen. Tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi walinisikiliza vizuri sana jana? Wangapi hamkunisikiliza jana lakini kwenye YouTube mkaenda mkanisikiliza pia? Nyosha mkono wako. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo, kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho. Amen. Na tutaenda kudili na kila roho ambazo zinatufanya sisi tushindwe kufika kwenye ile hatma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ushangilie. Kwa sababu leo unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Leo utatoka tu, iwe jua iwe mvua, lazima utatoka. Hallelujah. So leo tutakuwa tuna maombi maalum ambayo tutayafanya leo, lakini pia kama kuna mtu hakupata ile bahasha, mwenyekiti unaweza ukamgaia akaweka sadaka yake nzuri, lakini pia akaweka jambo lake moja. Tusema tuna jambo moja tu ambalo tunalitamani, si ndio? Akaweka jambo moja ambalo analitamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama uko hapa na hauna bahasha, basi nyosha tu mkono wako. Mwenyekiti atapita, mwenyekiti na watu wahudumu wengine watapita, watakupa hiyo bahasha. Nyosha tu mkono, usinyoshe mkono kama leo napanda pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorintho wa kwanza, ni mstari ambao tulisoma jana. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 16, sura ya 16 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, au kwa maana nyingine nasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Nilikwambia pale, ukiwa unaanzisha biashara unaona mwisho utakapokuwa unaenda, si ndio? Ukianza kuanzisha biashara unaona mwisho unapokuendea. Lakini Biblia inasemaje? Lakini
Lakini wako wengi wanipingao.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanaopinga ndio tunataka tuwashughulikie leo. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaopinga, kama ni mizimu, kama ni chochote, tunabidi tuwashughulikie siku ya leo. Kwa sababu Mungu ameshaufungua huo mlango. Na anasema ni mlango wa kufaa sana. Na anatamani Mungu kukufikisha kwenye huo mlango. Lakini wako wengi wa kupingao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo hii tutaanza kudili na hao watupingao. Dar es Salaam tuna service moja inafanyika kila Jumamosi. Tunauita mlango wa maajabu. Watu wanapita kwenye huo mlango, wakishapita kwenye mlango, unapita tu kwenye huo mlango. Lakini ukiwa pale kwenye ule mlango kuna nguvu za Mungu zinatokea. Unaweza ukaanguka ukafanya chochote pale. Sasa kuna kaka mmoja akapita kwenye ule mlango. Alipopita kwenye ule mlango akaanguka. Alivyoanguka akaelewi nini ambacho kimemtokea. Kesho yake akiwa nyumbani, akiwa amekaa, ghafla akaona kuna kitu kwenye sehemu pale kwenye sakafu. Yuko nje ya nyumba. Akaenda kuangalia pale, akakuta kuna lebo kama muhuri wa akiwa shuleni. Unajua ule muhuri eh? Akakuta pale. Alafu kaukuta umechakaa, ni kama umetolewa chini umekuja juu. Akachukua, kana anajiuliza ni nini. Akauleta ofisini. Alivoleta ofisini, mimi nilipoangalia tu ule muhuri, nikajua kumbe walimchukua ule muhuri wake wakaufukia chini. Wachawi wakaufukia chini. Kwa hiyo kuanzia darasa la kwanza mpaka amefika chuo, amekuwa akiama shule, anatoka shule hii anaingia shule hii, hakuna sehemu ambapo amefanya vizuri kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wake, elimu yake ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hapa, hata watu wengine hapa, elimu yenu nayo imefungwa, wengine biashara yenu imefungwa. Kwa lazima Mungu aingilie kati ili aweze kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama. Hebu mgeukie jirani yako mwambie niache kwa muda. Mgeukie kama jirani yako wa pembeni au wa kulia au wa nyuma yako mwambie niache kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu ataenda kutuongoza sala nzuri kabisa. Namwomba Mungu rehema, hatujui mambo ambayo tuliyapitia huko. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hichi naomba kitolewe hapa. Hichi kitolewe, hivyo vyombo vya sadaka vitolewe kwanza. Alafu kabla hatujaanza hiyo rehema, shika sadaka yako mkononi. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya wakati huu ambao mkono wako umeunyosha katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Tunaenda kinyume na kila roho ambayo haitaki watu wakutii wewe Bwana. Kila roho ya mpinga Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu uwepo wako uko sehemu hii hapa sasa hivi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo, yamkini unatamani kuokoka, unatamani kumpa Mungu maisha yako. Ni wakati mzuri sana wa kumpa Mungu maisha yako. Ni wakati mzuri sana wa kumpa Mungu maisha yako, kwa sababu hata ukifunguliwa, ukitoka tu hapa, hizo nguvu za giza zitakurudia tena. Ni vizuri tukampa Yesu maisha yetu, na Yesu Kristo akawa anatulinda, akawa anatulinda. Kama uko hapa na unatamani kweli kuokoka, hebu nyosha mkono wako juu. Asante kwa ajili ya wanaonyosha. Nyosha mkono wako juu vizuri kabisa, nyosha mkono wako juu, wala usiogope. Hata sisi tulianza kama wewe. Nakumbuka nikiwa kidato cha tatu nilinyosha mkono wangu juu. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele tuongoze sala ya toba. Wapigeni makofi wakati wanakuja. Njoo tu hapa mbele, njoo tu hapa mbele, njoo tu hapa mbele. Karibuni sana, karibuni sana. Bado nakusubiri. Kama na wewe uko huko unatamani kuokoka, unatamani kuokoka, unasema leo hii mimi natamani kuokoka, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo tu hapa mbele. Usijizuie. Usijizuie. Usijizuie, njoo mbele, njoo mbele, wala usione shida. Hata sisi tulianzia hapo, hata sisi tulianzia hapo. Kama uko huko mbali, nyosha tu mkono wako uje hapa mbele, uje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tukiwa huko nyuma tuwanyoshe mikono huko mbele.
Utanifuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko mbele za uso wako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na kazi zake zote na njia zake zote. Mimi kuanzia sasa ni wa Yesu Kristo, ni wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, na ninakukiri kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, unisaidie, unisaidie. Roho wako Mtakatifu anisaidie, anisaidie. Ninakataa kuhukumika kwa dhambi ama yale matendo niliyokuwa nayatenda. Ninaamini kuanzia leo umenipa mwenendo mpya wa kutembea katika njia yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana kuanzia sasa nimeokoka. Na wewe Bwana Yesu uwe kiongozi wa maisha yangu na kila ninachokifanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tulia tukimya, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Sante Baba kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninajua mbinguni sasa ni mashangilio kwa Kwa kuwa watoto wako hawa wamekukiri kuwa Mwokozi wa maisha yao. Namwomba Roho Mtakatifu akaingie ndani yao, Roho Mtakatifu akapate kuwa juu yao. Kuanzia leo Roho Mtakatifu ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Kisiwepo chochote kitakachoinuka kuwashtaki. Baba, ninawatoa katika kule walipokuwa wamewekwa, ninawaingiza katika pendo lako. Baba, ninaomba ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu zaidi. Amen, amen. Basi Mungu awabariki sana. Mtasogea upande ule, alafu mtaandikisha majina ili tuendelee kuwaombea. Mtaandika na namba zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Timu ya kusifu na kuabudu, naomba mje huku mbele. Sasa tunaenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna muda wa lisali moja. Amen. Damu ya Yesu inanena mema. Nyosha mikono yako juu, mwabudu Mungu.
Yes. Yes. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako na neema ulionipa kusikiliza neno lako, kusikiliza neno lako.
Ninakushukuru sawa sawa neno lako Yeremia 29 mstari wa 11, mstari wa 11, neno lako linasema unaniwazia yaliyo mema, lakini wapo wanizuiao. Yamkini wananizuia kwa sababu ya asili ya dhambi nilizozifanya, nilizozirisi kutoka kwa baba yangu, lakini leo nimetambua kupitia damu yako, kupitia damu yako ukanirehemu, ukanirehemu kila dhambi, kila dhambi niliyoifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba urehemu. Ni kweli, ni kweli, kwenye familia yetu kuanzia kizazi cha kwanza kuna misingi iliwekwa, hata leo hii hiyo misingi imesimama kuniadhibu, lakini leo kwa ile damu yako Yesu Kristo ikarehemu, ikarehemu ile misingi iliyowekwa na babu zangu wa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, hata cha nne. Damu ya Yesu ifuatilie ile misingi iliyowekwa upande wa baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute, ifute zile ibada zilizonyanyuliwa, zilizonyanyuliwa na wewe Mungu, zikawa chukizo mbele ya uso wako. Hata leo sioni ule mlango uliofunguka mbele yangu wa kufaa sana ukanifungukia, kwa sababu misingi ya familia, misingi ya kufanya familia yetu inaniadhibu kwa zile sheria, na ndio maana wana uhalali, kwa sababu nilipozaliwa jina langu lilitamkwa kwenye zile madhabahu upande wa baba. Damu ya Yesu initoe, inikomboe upande wa baba. Damu ya Yesu initoe kwenye ile misingi kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu initoe upande wa mama, upande wa mama inayosimama ile mizimu ya ukoo, upande wa mama wanaosimama kunipinga kwenye ule mlango wa kufaa sana uliofunguka mbele yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifute zile sheria zilizowekwa upande wa mama. Damu ya Yesu ifute leo, ifute leo kwa jina la Yesu. Ni kweli kwenye familia yangu, kupitia jina langu, kupitia jina langu wamenishikilia. Leo hii damu ya Yesu iko kwa jina langu, iko kwa jina langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni kweli, ni kweli, kwenye familia yetu, pasipo mimi kujua, nilipelekwa kwa waganga, nikakabidhiwa, nikafanyiwa matambiko, lakini leo damu ya Yesu initoe kwenye zile madhabahu za waganga. Damu ya Yesu initoe, initoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natoka Leo natoka kwenye zile madhabahu za waganga. Damu ya Yesu ifuatilie kokote kule nilipopelekwa jina langu kwenye zile madhabahu za kiganga. Hata leo hii sioni mlango ukifunguka, sioni mlango mkubwa ukifunguka mbele yangu, ni kwa sababu jina langu liko kwenye madhabahu za waganga. Bwana Yesu, naomba leo damu yako Yesu Kristo initoe kule kwa waganga waliponiweka, nikatoke, nikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni kweli nilipokuwa nasoma nywele zangu zilichukuliwa, kucha zangu zilichukuliwa, kitabu changu kilichukuliwa. Bwana Yesu, damu yako ifuatilie chochote kile kilichotoka kwenye mwili wangu kikapelekwa kwenye misingi ya ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natoka, leo natoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ni kweli mimi nipo kama Musa, yamkini ndani yangu kuna tabia ninazo, yamkini ni hasira, yamkini ni hasira, yamkini ni uongo, ndivyo vinavyojiinua wakati tu ninapokaribia kupokea baraka zangu. Leo hii damu ya Yesu ifute, ifute kila tabia, kila tabia zilizokaa ndani yangu zitoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, niko tayari na malaika wako wakanifungue kokote nilipowekwa, yamkini kwenye mashimo, nikatoke. Na ikiwa ndani yangu kuna vyakula nililishwa, leo hii vikatoke. Kila vyakula nilivyolishwa vikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Tena sasa kutulia tu kimya, usiombe chochote. Tutaenda kumruhusu sasa Mungu kutuhudumia. Yes. Yes, katikati yetu hapa tunaenda kwanza na kundi la kwanza ambalo nguvu za giza zimewashikilia kwa muda mrefu katika eneo la uchumi, katika eneo la uchumi, katika eneo la uchumi. Yes, na watu ni viongozi, na watu ndani yao kuna uongozi. Hawa watu ni watu wakubwa sana, lakini adui amekandamiza, lakini adui amekandamiza. Yes, wale ambao ndani yao wana uongozi, wana uongozi, wana uongozi, na waitao, na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao ni viongozi ndani yao. Yes, hili kundi ni watu wakuu sana, wana ukuu ndani yao, wana ukuu ndani yao, lakini nguvu za giza zimewakandamiza, lakini nguvu za giza zimewakandamiza. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto wa Roho Mtakatifu unapita kokote ulipo, kokote ulipo. Wale viongozi, wale viongozi, na waita, na waitao, na waitao, wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi kwa jina la Yesu. Yes, hawa watu ni viongozi, lakini nguvu za giza zimewakandamiza, zimewakandamiza. Tena nasikia wanasema tumwachie, wanasema tumwachie. Yesu, moto upite kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Yes, hawa viongozi walianza kushughulikiwa toka walivyokuwa nasoma, walianza kushughulikiwa toka wakiwa shuleni, Walianza kushughulikiwa toka wakiwa shuleni. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu atumelea leo. Malaika, fuatilia sasa, fuatilia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Spirit, fuata hao viongozi, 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 hao viongozi, na waitao, na waitao, na waitao. Roho Mtakatifu ananiambia hawa viongozi tayari wamewekwa kwenye mashimo, na wakati mwingine wanaota wanakimbia, wanadumbukia kwenye mashimo. Na waitao, na waitao wale viongozi waliodumbukia kwenye mashimo, na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, wengine wapo online, na waita viongozi, na waita viongozi kwa jina la Yesu. Utaweza kujificha leo, unawaachia watoto wa Mungu. Yesu Kristo anaja nao. Yes. Wako wapingao viongozi, wako wapingao viongozi. Yes, nasikia wengine ni wanasiasa, wengine ni wanasiasa, wameitwa katika eneo la siasa, wameitwa kwenye siasa. Na waita viongozi, na waita viongozi, na waita viongozi, wako wapi viongozi, wako wapi, wako wapi kwa jina la Yesu. Leo watoke viongozi, watoke viongozi, watoke. Yes, hao viongozi wameshikiliwa na mizimu ya ukoo. Nasikia mizimu ya ukoo upande wa baba, upande wa baba, moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule upande wa baba, ule upande wa baba, ule upande wa baba, ule uso viongozi, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Hawa viongozi wanateswa sana kwa muda mrefu, wanalishwa vyakula kwa njia ya ndoto. Hawa viongozi wanajiona wanalishwa vyakula kwa njia ya ndoto. Na waita hao viongozi leo lazima vyakula vikatoke. Wale viongozi, wale viongozi kokote walipo, moto upate, moto upate kwa jina la Yesu. Yes. Hawa viongozi kokote walipoachiliwe leo. Hawa ni viongozi mnawachia. Yes, nasikia machifu wanasema hatuachii. Wengine wanateswa na machifu huko. Wengine wanateswa na machifu huko. Wale machifu huko, wale machifu huko, wasikie viongozi kwa jina la Yesu. Yes, machifu huko wanataka kuwarithisha. Wengine wanataka kurithisha uganga, lakini wao ni viongozi, lakini wanataka kupewa uganga, wanataka kupewa kitu cha kiganga. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa viongozi wamefungwa mikono, wamefungwa mikono yao na miguu. Viongozi wamefungwa mikono na miguu, hakuna kokote wanapokwenda, ni kamba zimefunga. Yes, naona kuna mtu amefungwa kamba iliyochakaa chakaa, kamba kuku, yule amefungwa kamba kwenye mkono. Moto ulipita, moto ulipita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Where are they leaders? Leaders, leaders, leaders. Viongozi, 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 viongozi walioitwa kwa ajili ya familia ni viongozi wamesimamishwa kwa ajili ya kuombea familia yao, wamesimamishwa kwa ajili ya kuombea familia yao. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utoke ulipo, utoke ulipo. Yesu Kristo anaja na wewe. Yesu Kristo anaja na wewe. Wewe ni kiongozi, lazima ukatoke huko, lazima ukatoke huko. Yes. Hawa viongozi wana ile nyota alfajiri, wana ile nyota alfajiri, wana nyota uongozi, lakini tayari madhabahu za kigenge zishaona. Wengine wameibia nyota zao, wengine wameibia nyota zao, wengine wameibia nyota zao. Moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliibia nyota zao, waliibia nyota zao za uongozi, waliibia nyota zao za uongozi. Wengine wanatumika kama madaraja, wengine wanatumika kama madaraja, wengine wanatumika kama madaraja. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, leo wanaachiliwa, leo wanaachiliwa, leo mnawaachilia, leo mnaachilia, leo mnaachilia, leo mnaachilia, leo mnaachilia. Huo moto unapita, huo moto unapita. Yes. Naliona joka, naiona roho ya nyoka inazuia viongozi, naiona roho ya nyoka. Na huyu nyoka na pia kwa njia ya ndoto anavyotoa pia vitu vyako vinakuja kuharibika. Na mwita ile nyoka, ile roho ya nyoka, ile roho ya nyoka, ile roho ya nyoka, nyoka nakuita, nyoka nakuita, shika moto, shika moto, shika moto. Wewe nyoka, ile roho ya nyoka, Wengine wanasikia kama kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Kuna mwingine anasikia kama kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Ni roho ya nyoka, ni roho nyoka nazuia, ni nyoka nazuia, nyoka nazuia, nyoka nazuia. Moto unapita. Nyoka ameshika mikono. Nyoka ameviringisha kwenye mkono. Nyoka amejiviringisha kwenye mkono. Na kuna mwingine unasikia mkono wako kushoto unawasha. Mkono wako kushoto unawasha. Yes, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya nyoka unaachilia. Wewe roho ya nyoka unaachilia viongozi. Hao viongozi unaachilia leo. Hao viongozi waachilie leo. Hao viongozi waachilie leo. Hao viongozi waachilie leo. Yes. Yes, ni moto unapita. Hamtaweza kuvumilia leo. Hamtaweza kuvumilia leo. Hamtaweza kuvumilia leo. Yes. Yes, nawaita. Nawaita hao ambao ni makuhani kwenye familia. Wengine ndani yao wamewekwa kuwa makuhani. Wengine wameitwa kwa ajili ya familia. Waone kabla vingine havijatokea, wavione kwanza. Hata leo macho yao yamechukuliwa. Na waitao, na waitao, na waitao, na waitao, viongozi kwenye familia, na waitao, na waitao, wale viongozi, wale viongozi, viongozi, viongozi ambao ndani yao wana utumishi, wana utumishi ndani yao. Hao wanaozungumzia ndani yao wana utumishi ndani yao, lakini nguvu za giza zimekandamiza, zimeua hata ule utumishi ndani yao. Wengine ni waimbaji, lakini wamekandamizwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Yes, hawa watu wako watatu. Hawa watu ambao wanaenda kuwaita wako watatu. Yes, ndani yao Mungu ameita kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji. Na waitao, na waitao, kokote walipo, moto unapita, moto unapita. Watoke, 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 watoke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado wawili, bado wawili. Where are they? Hao watu wawili wako wapi? Ndani yao wana utumishi mkubwa sana. Ndani yao wana utumishi mkubwa sana, lakini wamezuiliwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bado mmoja, walikuwa watatu. Yes, no. No, wengine wako online. Wengine wako online. Hii nguvu ya Mungu ifuate huko ulipo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utoke huko ulipowekwa. Utoke huko ulipowekwa. Waachia watumishi wa Bwana. Waachia watumishi wa Bwana. Waachia watumishi wa Bwana. Watoke huko. Watoke kwenye mashimo. Watoke kwenye mashimo. Kwa jina la Yesu. Yes, hao watu ambao wana utumishi ndani yao, ndani yao wanateswa na spiritual husband. Wanateswa na spiritual husband. Yes, hao ambao wana utumishi wanateswa na spiritual wife. Yule spiritual husband, yule spiritual husband anazuia utumishi wako. Moto pita, moto pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You spiritual husband unayemzuia mtumishi kumtumikia Mungu, wewe spiritual husband, wewe spiritual husband, wherever you are, wherever you are, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You spiritual husband, you spiritual husband. Wengine wanateswa kwa muda mrefu, wanakujaga kwa njia ya ndoto. Huyu spiritual husband huwaga anajifunua kwa njia ya ndoto. Yes, amekugeuza kwa mke wake, amekugeuza kwa mume wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule spiritual husband, yule jini mwanaume anayezuia ndoa yako. Yes, ndoa yako. Nasikia wengine wanatakiwa kuwa wake wa watumishi, wake wa watumishi, lakini mfumo wa kimadhabahu unazuia wake wa watumishi, wale ambao wanatakiwa kuwa wake wa watumishi. Moto pita, moto pita, watoke huko, watoke huko kwa jina la Yesu. Waachile, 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 waachile sasa, waachilie sasa, waachilie sasa. You spiritual husband, you spiritual husband, you spiritual husband, moto unapita juu yako, moto unapita juu yako. Yes, hizi nguvu za giza tayari zimetengeneza hali ya kutaka kuchanganyikiwa, na kwenye familia yako naona tayari kuna watu wengine tayari wameshachanganyikiwa. Ile roho ya kuchanganyikiwa, ile roho ya kuchanganyikiwa. Yes, yes, wengine wanasikia kama kichwa kinawasha, moto unapita, moto unapita, roho ya kuchanganyikiwa, ile roho ya kuchanganyikiwa, moto unapita, na wetao, na wetao, kwa jina la Yesu. Yes, roho anatoka leo, anatoka leo, anatoka leo, anatoka. Yes, kokote ambapo umeshikiliwa na madhabahu za kiganga, tunaenda kushughulika na mifumo ya kiganga. Kuna wengine wanateseka na mfumo wa kiganga. Yes, wale ambao Wale ambao walifanyia uchawi njia panda, wale ambao walifanyia uchawi njia panda, wale walifanyia njia panda, ule uchawi wa njia panda, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yesu, kwanza hapa mbele mpaka ule nyuma, ule uchawi wa njia panda, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Ule uchawi wa njia panda, ule uchawi wa njia panda, ule uchawi wa njia panda, ule uchawi wa njia panda uliofanyiziwa. Yes, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima utoke leo, utashikiliwa. Wewe sio wa kukaa hapo kwa muda mrefu. Wewe unatakiwa kwenda ng'ambo, unatakiwa kuingia Kanaani, unatakiwa kuingia Kanaani yako, unatakiwa kuingia Kanaani yako, lakini nguvu za giza zinakutesa. Yes, hautaishia njiani kama Musa, hautaishia njiani kama Musa. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu.
Yes. Unajua tuko kwenye spiritual battle. Tuko kwenye vita vya kiroho. Sasa wewe ukikaa chini inamaanisha hujui hata kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu akaa chini manake wewe labda ni mama mjamzito au ni mzee. Lakini mimi naamini sana kama umekuja hapa na unasema kwamba nataka kweli kufunguliwa, utasimama juu. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Usifungue macho, funika tu macho yako. Kuna watu ambao ninawaona katika familia, Mungu amewaita na wameita kama kina Yusufu, watangulie mbele kwenye eneo la uchumi. Watangulie mbele kwenye eneo la uchumi. Watangulie mbele kwenye eneo la uchumi. Wahudumu nisaidieni hao watu. Watangulie mbele kwenye hilo eneo la uchumi. Walitakiwa kutangulia mbele. Walitakiwa kutangulia mbele. Walitakiwa kutangulia mbele, lakini nguvu za giza zimewazuia. Nguvu za giza zimewazuia. Nguvu za giza zimewazuia. Walitakiwa kutangulia mbele kwenye eneo la uchumi. Walitakiwa kutangulia mbele kwenye eneo la uchumi. Wako wanajijua, wako wanaojijua, wakikaa wanafikiria kwamba mimi nilitakiwa kutangulia mbele kwenye eneo la uchumi. Nilitakiwa kutangulia mbele kwenye eneo la uchumi. Nyosha tu mkono wako kulia hapo ulipo. Funga macho yako. Roho Mtakatifu ataenda kukugusa hapo ulipo. Roho Mtakatifu ataenda kukugusa hapo ulipo. Roho Mtakatifu ataenda kukugusa hapo ulipo. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Pita, pita, pita. Waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa. Kila mmoja wao waguse, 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 waguse. Moto lao shuke, moto lao shuke, moto lao shuke, moto lao shuke, moto lao, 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 moto lao. Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Watakaoenda kwa wafalme, kwa wafalme, kwa wafalme, kwa wafalme, kwa wafalme. Ninaruhusu moto waguse, ninaruhusu moto waguse, ninaruhusu moto waguse, ninaruhusu moto waguse, ninaruhusu moto waguse.
Yesu, moto waguse, moto waguse, wakina Yusufu, wakina Yusufu, na waitao, na waitao, na waitao, wakina Yusufu walio kwenye mashimo, watoke leo, watoke leo, haya mashimo yatapike. Wakina Yusufu, moto unapita, moto unapita, moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, wakina Yusufu, wako wapi wakina Yusufu? Watoke leo, watoke leo, moto unapita, moto unapita, moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, wakina Yusufu, wakina Yusufu leo watoke, wakina Yusufu watoke leo, watoke leo. Yes, kuna wengine wamebeba wakina Yusufu kwenye matumbo yao, wengine ni hao ni wanawake wamebeba ndani yao wakina Yusufu, wamebeba wakina Yusufu. Moto unapita, moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wanawake ambao wamebeba kina Yusufu kwenye matumbo, wale wanawake waliobeba kina Yusufu, lakini madhabahu za kwao haziruhusu waingie kwenye ndoa. Na waitao, na waitao, moto unapita, moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, lazima leo Yusufu utoke. Yes, lazima jiji la Mbeya likujue.
Lazima jiji la Mbeya likujue. Wako wapi akina Yusufu wanaotakiwa majina yao yatambulike hapa Mbeya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawaita, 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 nawaita. Lazima jiji la Mbeya likutambue. Lazima jiji la Mbeya lijue jina lako. Nawaita, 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 nawaita. Yusufu toke, Yusufu toke kwa jina la Yesu.
Yes. Ninaona nyoka amezungusha kwenye mikono yako, kajizungusha. Kajizungusha kwenye hiyo mikono yako. Hakuna kitu unaweza ukafanya kikafanikiwa. Hakuna kitu unaweza ukafanya kikafanikiwa. Ninaona ndio, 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 ndio. Ninaona ndio, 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 ndio. Popote ulipokuwa, ndio naona, ninaona, ninaona umezungukwa na nyoka. Kuna nyoka kajizungusha hapo ulipo. Kuna nyoka kajizungusha hapo ulipo. Kuna nyoka kajizungusha hapo ulipo. Yes, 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 yes. Hakuna kitu kinafanikiwa. Hakuna kitu kinafanikiwa. Hakuna kitu kinafanikiwa. Hakuna kitu kinafanikiwa. Yes, huyo nyoka toke. Huyo nyoka toke. Huyo nyoka toke. Huyo nyoka atoke. Huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka oko. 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 Kwa jina la Yesu. Haya, atoke sasa. Atoke, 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 atoke.
Yesu atoke, atoke leo. Huyo nyoka atoke, huyo nyoka atoke, huyo nyoka atoke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka toka, nyoka toka. Mwachie huyo, mwachie huyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka anatoka, nyoka anatoka. Nyoka linakimbia, joka linakimbia, joka likimbia, joka likimbia. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka anapigwa, nyoka anapigwa. Na leo joka linapigwa, joka linapigwa, joka linapigwa. Lile joka la ukoo, lile joka la ukoo linapigwa, linapigwa, linapigwa. Lile joka, lile joka linazuia matokeo, linazuia matokeo. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, na hapa aliko mbele ili yes, hapa mbele moto, hapa mbele moto, hapa mbele moto. Joka linapigwa, joka linapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo anakimbia, leo anakimbia, leo anakimbia, leo anakimbia, leo anakimbia. Yes. Kila joka lililotengeneza maumivu ya tumbo, wengine nyoka tayari ametengenezea operation, yule aliye ambaye ameandikiwa operation. Yes, moto unapita, moto unapita. Hiyo anatengeneza operation, hiyo operation, hiyo operation, hiyo operation. Yes, hizo vimbe kwenye matumbo, wale watengenezea mavimbe kwenye matumbo, wale walekea vimbe kwenye matumbo, moto unapita kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo, ile tumbo, ile tumbo, hizo vimbe zitoke, vimbe zipasuke, vimbe zipasuke. Naona vimbe zinapasuka, naona vimbe zinapasuka, naona vimbe zinapasuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Zile fibroids, naona kuna mtu tayari ametengenezewa, ameandikiwa operation na ndani yake ameambiwa na fibroids. Hizo fibroids zipasuke, hizo fibroids kwenye hilo tumbo zipasuke, hizo fibroids zipasuke leo, hizo fibroids zipasuke leo, hizo fibroids zipasuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, moto unapita, moto unapita. Nazungumza na hiyo fibroids. I speak to you fibroids. Nazungumza na hiyo fibroids. Nazungumza na hiyo fibroids. You are spirit. Wachio, wachio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, kuna watu ambao wanataka kupata promotion. Kuna watu wanataka kupata kazi, lakini nguvu za giza zimezuia wasipate kazi. Yes, mingine ni mizimu ya kwao, mizimu ya ukoo inayozuia wasipate kazi. Hiyo mizimu ya ukoo, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Wale ambao waliweka nadhiri na kwa Mungu, wakamwambia Mungu, utakaponibariki tu kazi, mimi nitakuwa nakutolea. Na hawa watu ndani yao wana ule moyo wa kusupport kazi ya Mungu, wana ule moyo wa kupeleka injili mbele. Lakini toka walivyoazimia moyoni mwao kwa habari ya kupeleka injili mbele, nguvu za giza zimeanza kuwakandamiza. Yes, ndo hao nawaita sasa, ndo hao nawaita sasa. Kingdom Financer, Kingdom Financer, Kingdom Financer, moto pita, moto pita. Wale Kingdom Financer, Kingdom Financer, wepe, wepe, moto pita, moto pita. Hawa watu ndani yao waliweka nadhiri kwa Mungu, Utakaponibariki tu kazi, nitakuwa na kufanya na kupeleka injili mbele. Lakini toka alivyoadhimia hivyo moyoni mwake, nguvu za giza zimeanza kuua kila anachogusa. Yes, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, hata unatusikiliza, hata unatufuatilia huko uliko, kama ni Kingdom Financer, ni moto unapita juu yako, moto unapita juu yako, moto unapita juu yako. In Jesus name. Nisikilize, nisikilize. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, chochote kile nilicholishwa kama mtego kwa njia ya ndoto, vile vyakula nilivyolishwa kwa njia ya ndoto, leo vitoke, leo vitoke, leo vitoke kwa jina la Yesu. Tulia tukimya, nyosha mkono wako juu. Kuna watu huwaga wanateswa kwa njia ya kulisha vyakula. Kuna nguvu ya Mungu itashuka juu ya watu, wataanza kusikia kama kichefuchefu. Yes. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa upite. Wale ambao huwaga wanateswa kwa muda mrefu kwa njia ya ndoto, wanaota kila wakati wanalishwa vyakula. Yes, na vita vile vyakula. Vile vyakula alivyolishwa. Vile vyakula alivyolishwa. Moto unapita kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vile vyakula vitoke. Vile vyakula vitoke. Leo vitapikwe. Vitapikwe leo. Vitapikwe leo. Kwa hiyo matumbo, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Kila chakula ulicholishwa leo lazima kikatoke. Kila chakula ulicholishwa lazima leo kitoke. Lazima leo kitoke. Lazima leo kitoke. Lazima leo kitoke. Yes, vitoke leo. Hivi vyakula alivyolishwa, hivyo vyakula alivyolishwa vikatengeneza na maumivu ya kichwa. Wengine wanasikia kama kipanda uso. Wengine wanasikia kama maumivu kama kipanda uso. Na waita wale wanaoteseka na kipanda uso. Na waita wale wanaoteseka na kipanda uso. Moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wanaoteswa na magonjwa ya kichwa, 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 na waita. Yes, ni moto unapita, ni moto unapita. Yes, au kuambiwa wewe kuwa au kuambiwa kuwa unaumwa kichwa kila wakati, au kuambiwa hivyo. Yesu Kristo amekufungulia mlango mkubwa sana. Yes, na huo mlango lazima ukaingie na afya yako njema. Lazima ukaingie na afya yako njema. Na waita hao wanaoteswa na magonjwa, wanaoteseka na magonjwa, hayo magonjwa yatoke, hayo magonjwa yatoke, kila ugonjwa, kila ugonjwa, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa leo lazima yatoke. Hayo magonjwa leo lazima yatoke. Hayo magonjwa lazima yatoke. Hayo magonjwa lazima yatoke. Lazima yatoke. Hayo magonjwa lazima yatoke. Lazima yatoke. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila roho chafu iliyokaa kwenye njia yangu, kwenye njia yangu, vikatoke, vikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa tunaenda kuomba. Natamani kila mtu aombe kwa kumaanisha. Natamani ndani yake kila mtu aombe kwa kumaanisha kama leo ndio siku yake ya mwisho kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu ni uwanja wa vita na ulimwengu wa roho unatekwa na watu wenye nguvu. Natamani nione nguvu yako kwa kuomba. Sisi tulioletwa hapa mbele, endelea kukaa hapo chini. Endelea kukaa hapo chini. Hapo hapo chini, piga magoti. Piga magoti afu tulie tu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Ni kweli. Ni kweli. Kila njia inayopita, kila njia inayopita kuna roho chafu zimenizuia kwenye njia yangu. Kuanzia sasa hizo roho chafu, ikiwa ni mizimu, ikiwa ni uchawi, vikatoke kwenye njia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, pray sasa, pray. Anza kuomba sasa.
Anza kuomba sasa. Command, command, command. Anza kucommand sasa. Kila roho chafu iliyokaa kwenye njia yako ikatoke. Yes, bra bra doza brakata re bra to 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 re bra zokata bra je bra doza kata re bra to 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 re bra zokata. Yes, pray, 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 pray. Hizo roho chafu zilizokaa kwenye njia yako, njia yako ya mahusiano zitoke leo, zitoke leo. Njia yako ya biashara, hizo roho chafu lazima zitoke, zitoke leo. Hiyo njia yako ya biashara, hiyo njia yako ya uchumi zitoke leo kwenye mahusiano yako, kwenye mahusiano yako, kwenye mahusiano yako. Kila roho chafu iliyokaa kwenye mahusiano yako ikatoke, ikatoke, ikatoke. Moto unapita, moto unapita. Mkono wako umebeba upanga ulao, mkono wako umebeba upanga ukatao, upanga ukatao kuwili. Fyeka sasa, wafyeke katika ulimwengu wa roho, wafyeke, waangamize. Huu mkono wako si mkono wa kawaida, mkono wako umebebesha upanga. Naona watu wamebebesha upanga, naona watu wanasafisha njia zao, naona watu wanasafisha njia zao. Watu wamebebwa, watu wamevaa roho ya Elia ndani yao, watu wamevaa ile roho ya Elia ndani yao. Repazokarabashe repapapapapa jekrararara repapapapapa. Yes, naona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Yes, njia zao zinasafishwa, hizo njia zinasafishwa, hizo njia zinasafishwa. Yes, pray, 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 pray. Naona njia za watu zinasafishwa. Yes, naona njia za watu zinasafishwa. Yes, amuru njia yako isafishwe. Amuru njia yako isafishwe. Amuru njia yako leo isafishwe. Rebazokrabadia. Njia yako ya utumishi inasafishwa. Yes, waliokaa njia yako, waliokaa mbele yako wanaondolewa. Kila nguvu za giza. Yes, huo upanga umebebeshwa. Mkononi mwako umebeba upanga. Hata unatufuatilia kwa njia online. Pray, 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 pray. Naona watu wanatoka, watu njia zao zinasafishwa. Malaika wanasafisha. Malaika safisheni njia zao. Malaika safisheni njia zao. Yes, watoke leo, watoke leo. Hizo njia zao, hizo njia za mahusiano, za mahusiano, hizo njia za kumiliki ardhi, hizo njia za kumiliki majumba, hizo njia za kumiliki uzao, hiyo njia yako inaachiliwa, hiyo njia yako inasafishika. Wanaondoka mbele yako, wanaondoka mbele yako. Wachawi wanapigwa, wachawi wanapigwa, wachawi wanapigwa. Naona watu wakipiga wachawi, naona wachawi wanafyekwa na huo upanga, maana nyuma yako yuko malaika anayekusaidia, yuko malaika anayepigana vita yako. Walio upande wetu ni wengi kuliko wa kwao, walio upande wetu ni wengi, walio upande wetu ni wengi. Rebazokrabadi rebababababa jebradozipradia rebradozipradia rebradozipradia rebrazokedia repapakata repakatata repakatata reprazokapata repakatapata rebradozopradia. Yes, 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 yes. Waliokuwa upande wetu ni wengi, waliokuwa upande wetu ni wengi. Yes, naona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Yes, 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 yes. Wachawi wanapigwa, uchawi unapigwa. Huo ni uwanja wa vita, ukikaa kimya unapigwa. Yaani huu ni uwanja wa vita, ukizubaa tu unapigwa, ukikaa kimya, ukinyamaza unapigwa. Maana laiti ungefungulia macho yako uone kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, usingekaa kimya. Yes, yes, kuna watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka na vifungo vya laana. Yes, neno la Mungu nasema Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Anasema malaika alishuka, kukatokea mtetemeko. Naona mtetemeko unatokea katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye njia yake imeshikiliwa. Yes. Wengine njia zao ni kutokana na ardhi walizotokea, kwenye zile ardhi walizotokea, kule kijijini walipotokea, kule kwenye asili ya kwenu. Ardhi ya kwenu inapingana na baraka zako. Ardhi ya kwenu, yeyote ambaye anashikiliwa, anashikiliwa na ardhi hizo. Ardhi za nyumbani kwao ziachiliwe, ziachiliwe. Watu watoke kule kijijini, watu watoke vijijini kwao. Zile nafsi zilizoshikwa, zile nafsi zilizoshikwa, naona nafsi za watu zinatoka. Nafsi za watu zinatoka, nafsi za watu zinatoka. Roho Mtakatifu ananiambia niite nafsi, niite nafsi za watu. Kuna nafsi za watu zipo kuzimu, wale ambao nafsi zao zipo kule kuzimu, na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile nafsi zilizoko kijijini, zile nafsi, zile nafsi zitoke, zitoke, zitoke kwa jina la Yesu. Yes, naona nafsi za watu ziko kuzimu, wengine wamechukuliwa, wamekuwa tayari kama kafara, Wameshatolewa kwa kafara. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Yes, watoke leo, watoke leo. Zile nafsi kule kuzimu walipozika nafsi yako utoke, hiyo nafsi yako utoke leo. Jabradoziprakatiya repabababababa jabradoziprakatiya repakatakata repazokata repababababa jekradozipradia repazokrabadia repazokatia repazokatia. Usikubali kuondoka katika uwepo, usikubali kuondoka katika uwepo. Chochote ambacho nakiomba kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kila unachokitamka katika ulimwengu wa roho kinatendeka. Jabradozipra eluspradozipra rapakatotototo repazokata repazotototo repazokati repazotototo rabazokoto. Yes, naona njia za watu zinafunguka, watu njia zao zinafunguka, ule mlango uliofungwa unafunguka. Yes, yes, pray, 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 pray. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ule mlango wa kufaa sana uliokuwa mbele yangu na kuna watu wamesimama kunizuia kuingia, leo akatoke. Kila walinzi waliokaa mbele yangu nisiingie kwenye huu mlango, leo atoke. Shughulika na walinzi sasa. Yes, kuna walinzi wamekaa. Tunaona Paulo na Sila kwenye ile gereza waliowekewa walinzi kuwalinda wasitoke. Hata wewe katika ulimwengu wa roho kuna walinzi wamewekwa mbele yako usipite. Leo toka, waamuru, amuru, amuru, amuru wa walinzi wa kiroho watoke. Wengine walinzi ni manyoka, wengine ni masimba, wengine ni roho ya simba, wengine ni roho za simba. Walinzi wengine ni majoka, ni majoka. Yes, yes, yale majoka yanapigwa, majoka yanapigwa. Jebra dozipra rabakadora babababa jebra dozipra katia repazototototo repazoka erubra dozipra rabradosapakati repazokatia ebradosiprakatia repazoto jabradosekatia repazokatia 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 repazokati repazokate repabababa. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Lazima ukatoke. Yes, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi lazima leo wakatoke. Hao walinzi lazima leo wakatoke. Shughulika na walinzi. Nimekwambia katika ulimwengu wa roho, inawezekana walinzi ambao wamewekwa mbele yako ni mizimu ya ukoo. Kimbiza mizimu. Hiyo mizimu ikaondoke. Mizimu ndio inakuzuia njiani. Ambia mizimu iondoke. Amuru mizimu ikuondoke. Mizimu lazima iondoke leo. Yes, hiyo mizimu ikaondoke. Naona watu wamepewa mamlaka kwenye vinywa vyao. Kinywa chako kinatoa miale ya moto. Hicho kinywa chako kinatoa miale ya moto. Mizimu inakimbia. Mizimu inakimbia. Mizimu inakimbia. Mizimu inakimbia. Mizimu inakimbia. Mizimu inakimbia. Kimbiza mizimu, kimbiza mizimu, kimbiza mizimu, kimbiza mizimu. Mizimu inaungua, mizimu inaungua. Mizimu ishika moto, mizimu ishika moto, mizimu ishika moto. Watu wanapiga mizimu, watu wanapiga mizimu. Piga mizimu, piga mizimu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Leo lazima mizimu kuachie. Ile mizimu, mizimu iondoke, mizimu iondoke. Enye mizimu, enye mizimu, shika moto, shika moto. Ule mzimu wa babu, ule mzimu wa babu. Yes. Kuna watu tayari walitakiwa kuingia kwenye ndoa. Naona kuna mabinti walitakiwa tayari washaolewa, lakini nguvu za giza zimewashikilia. Yes. Kuna mabinti tayari walitakiwa tayari washaolewa, lakini wameshikiliwa na mizimu ya kwao. Yes, nawaita hao. Nawaita hao.
Wale ambao tayari walitakiwa washaolewa, lakini mizimu imeshikilia, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita hizo ndoa, hizo ndoa, hizo ndoa zilizozuiliwa, hizo ndoa, hizo ndoa zao ziachilie leo, ziachilie leo. Yes, wale ambao walitaka kuolewa, walitakiwa tayari washaolewa, lakini mizimu hairuhusu ndoa. Yes, hairuhusu ndoa kabisa kabisa. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, mizimu inaachia hizo ndoa. Yes, kuna wengine tayari vidoleni mwao wameveshwa pete, wameveshwa pete. Yes. Yes, unaweza kunyosha juu ule mkono ambao unatakiwa kuvaa pete. Kuna wengine yamkini tayari wapo kwenye ndoa, lakini kwenye hizo ndoa anateseka na spiritual husband. Kuna wengine walitakiwa kuingia kwenye kuolewa, lakini mpaka leo hawajaolewa. Kwenye hicho kidole cha pete kuna pete ambayo umeveshwa katika ulimwengu wa roho. Kuna pete ambayo ipo. Yes, ndapokuwa naenda kuwaita hawa watu, wataanza kusikia kama kidole cha pete kinawasha. Ujue katika ulimwengu wa roho kuna pete umeveshwa. Yes. Tulia tu kimya. Yes. Nawaita wale ambao watakiwa tayari washaolewa, lakini kwenye vidole vyao vya pete kuna ndoa, kuna ndoa, kuna pete tayari imewekwa na babu. Yes, kuna pete imewekwa na babu. Nawaita kwa jina la Yesu, walioveshwa pete, walioveshwa pete na mizimu ya babu, walioveshwa pete na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo pete zitoke, moto unapita kwa jina la Yesu. Hizo pete naziondoa, hizo pete naziondoa. Yes, yule spiritual husband aliyokuvesha hiyo pete, ile pete ya ngozi ulioveshwa, ile pete ya ngozi ulioveshwa, leo lazima ichomoke, lazima ichomoke, ukaingia kwenye ndoa yako. Lazima ukaoe, lazima ukaolewe, lazima ukaoe, lazima ukaolewe. Yes, na waita hao ambao takiwa tayari washaoa, wengine kuolewa, lakini mizimu hairuhusu. Inaruhusu watu kuzaa kwanza, inaruhusu watu kuingia kuzaa kwanza kabla kuolewa. Na waitao, na waitao, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wanaruhusiwa tu kuzaa, wanaruhusiwa tu kuzaa, lakini mizimu wanaruhusu tu kuzaa, lakini kuolewa hawataki. Na waitao, na waitao, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Holy Spirit, wewe, wewe, waitakiwa tayari kushaolewa. Yes.
Nyie mlioko mbele msirudi nyuma. Kaeni tu hapo hapo mbele. Nisikilize. Naomba huko tusimame. Tutaenda kuomba mara 7. Sawa eh? Nyie hapa nyie kaeni tu, kaeni tu. Wala haina shida. Nyie kaeni tu. Tutaenda kuomba mara 7. Na nikisema kwa mara ya kwanza utavuta pumzi ndani. Kwa nini tunavuta pumzi ndani? Kwa sababu pumzi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utavuta mara ya kwanza ndani, alafu nitakwambia toa, utaitoa nje. Nitasema tena mara ya pili utavuta pumzi ndani. Nikisema toa, utatoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi. Vuta pumzi ndani mara kwanza, alafu nikisema toa, unatoa. Nikisema mara ya pili toa, unatoa. Mara tatu toa, unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema tutahesabu mara 7. Kwa hiyo tutafanya mara 3 ya kwanza. Kila mtu ambaye umelishwa chakula kwenye ndoto, utashangaa kuna tumbo linasisimuka humu ndani, alafu utaanza kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Navuta kwa mdomo. Nikisema kwa mara ya kwanza vuta pumzi ndani, unavuta kwa mdomo. Usivute tu pumzi ndani kwa pua. Kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa eh? Funika macho yako. Kwa mara ya kwanza vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani, alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Kwa mara ya pili vuta hiyo pumzi ndani. Ivute hiyo pumzi ndani, ivute hiyo pumzi ndani. Alafu toa. Alafu toa.
Tena kudili na kila mtu aliyelishwa chakula kwenye ndoto. Kila mtu aliyelishwa chakula kwenye ndoto. Kwa mara ya tatu, vuta pumzi ndani. Vuta pumzi ndani, vuta pumzi ndani, vuta pumzi ndani. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyelishwa chakula kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Haya, vikatoke sasa. Vikatoke sasa, vikatoke sasa, vikatoke sasa. Yes, yes, yes. Vikatoke, vikatoke, vikatoke. Kila ninapovuta pumzi ndani na kutoa, vikatoke, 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 vikatoke sasa, vikatoke sasa, vikatoke sasa, vikatoke sasa, vikatoke sasa.
Yes, vikatoke sasa, vikatoke sasa. Vile vyakula walivyokulisha, walivyokulisha na vita vyakula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vyakula vitoke leo, vitoke leo. Shika moto, shika moto kwenye ile tumbo, moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo pumzi ulovuta, hiyo pumzi ulovuta ni moto lao, hiyo pumzi ulovuta ni moto lao. Naitao, na waitao, naita hivyo vyakula, naita vyakula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mkiona mtu anatapika mumlete huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mumlete huku mbele. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Tunaenda kudili na majoka. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Kwa mdomo, kwa mdomo, alafu toa. Alafu toa, alafu toa, alafu toa. Alafu toa. Kwa mara ya nne tunavuta pumzi ndani. Tunavuta hiyo pumzi ndani. Tunavuta hiyo pumzi ndani. Tunavuta hiyo pumzi ndani. Vuta, vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani. Alafu toa. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Kwa mara ya tano, vuta hiyo pumzi ndani. Ivuta tu hiyo pumzi ndani. Huo ni moto unapita huo ndani. Ni moto unapita huo ndani. Ivute hiyo pumzi ndani. Ivute hiyo pumzi ndani. Ivute hiyo pumzi ndani. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Wale wanaota ndoto, una majoka yanawafala. Kuna majoka, kuna majoka. Haya sasa hivi, sasa. Sasa hivi watoke, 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 watoke.
Yes, watoke leo, watoke leo. Ile nyoka, shika moto, shika moto, shika moto. Ile nyoka, yule nyoka aliye kwenye tumbo, shika moto, shika moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile tumbo, ile tumbo, moto pite, moto pite. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, ile joka, ile joka, ile joka, ile joka kwenye ile tumbo, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Kuna mtu anasikia kama kuna kitu kinasumbua kwenye tumbo. Ni nyoka anapita, ni nyoka anapita. Hivi vyakula vinatoka, hiyo pumzi ni moto lao. Shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa mara ya saba, kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa lakini jini mahaba akawaletea maafa makubwa sana. Kwa mara ya saba, vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Vuta hiyo pumzi ndani. Yes. Vuta hiyo pumzi ndani, alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Yale majini mahaba. Yale majini mahaba. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Alafu toa. Alafu toa. Yes, nyinyi majini mahaba. Nyinyi majini mahaba. Nyinyi majini mahaba. Nyinyi majini mahaba tumeona. Nyinyi majini mahaba tumeona. Tumeona. Mmekaa kwenye tumbo. Mmekaa kwenye tumbo. Mmekaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe chini baba, wewe chini baba, wewe chini baba. Asili yako unatokea baharini. Asili yako ni baharini. Moto pita, moto pita kule baharini, kule baharini. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, wewe jini baba. Wewe jini baba, asili yako najua ni baharini, na wewe unakuja kwa njia ya vyakula, kumlisha vyakula ili uweze kumpata na kumiliki. Moto wapita, moto wapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Naliona jini mahaba limekaa kwenye mgongo, limekaa nyuma ya mtu ya mgongo, na huyu mtu kila wakati anashangaa mgongo, anapata maumivu ya mgongo, na waita wanateseka na maumivu ya mgongo. Moto pita, moto pita, moto pita, hiyo migongo, hiyo migongo, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Hapo mgongoni ulipojificha, hapo nyuma mgongo wake ulipojificha, ni moto unapita, ni moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi, kwa makofi zaidi, kwa makofi zaidi. Nyinyi ambao mko hapa mbele, baada ya tukimaliza tu ibada tutakuwa mbaki. Bwana Yesu asifiwe. Naweza mkarudi kule.
Unaweza kunyosha mikono yako juu, mtatamke baraka. Nataka kusikia ameni yako nitapokuwa natamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante katika vyote ambavyo umevifanya. Baba, tunayatoa majina yetu pale ambapo tutapoonekanika kama ni sisi tumefanya. Tunalisimamisha jina lako Yesu Kristo, kwa maana wewe ndio umefanya. Wewe ndio umewabariki, umewaponya na umewafungua. Asante Baba kwa sababu wataenda kucelebrate. Asante Bwana Yesu kwa sababu wanaenda kucelebrate. Asante Bwana Yesu kwa sababu kuna shuhuda zimezaliwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya. Baba, kuanzia sasa ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hakuna nguvu yoyote ya giza itaweza kukushika. Nakusikia amen. Kuanzia sasa natamka katika ulimwengu wa roho, hakuna nguvu yoyote ya giza itaweza kukugusa. Natamka kuanzia sasa, wewe ni Yusufu kwenye familia yenu. Natamka kuanzia sasa utapita katika jangwa, hata kama kuna kukame, mana itashuka juu yako. Utakula mana ukiwa jangwani. Utakula mana ukiwa jangwani. Receive mana in the name of Jesus. Receive mana in the name of Jesus. Receive mana. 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 Wewe ambaye ulikuwa umekuja, ulikuwa unatamani kwa habari ya uzao na umekaa muda mrefu umekosa uzao, ukapokea uzao kwa jina la Yesu. Ukapokea uzao kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa unaishi kinyonge, kuanzia sasa neema ya Mungu ikakufunika kokote utapoenda kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka, kama kulikuwa kuna premature death ya kwamba kuna tarehe umri fulani ambao watu wakifika wanakufa, ama mwishoni mwa mwaka watu waga wanakufa, natamka kuanzia sasa, mwaka huu Disemba hii tunavyoenda kuikamilisha tarehe 31, nyumbani kwako hakuna atakayekufa kwa jina la Yesu. Natamka hakuna mauti kwa jina la Yesu. Nyumbani kwenu hakuna mauti kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa kuanzia leo. Wewe umebarikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Watakapomtafuta mtu mmoja katika huu mkoa wa Mbeya kumbariki ama kutaja jina lake miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, jina lako na wewe likawepo kwa jina la Yesu. Jina lako likatambulika pia kwa jina la Yesu. Jina lako likajulikana hapa Tanzania kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mwanafunzi na uko hapa umefanya mitihani yako kidato cha 4 na ulikuwa unamwamini Mungu, natamka kuanzia sasa unaenda kufaulu kwa jina la Yesu. Watakapojaribu kusema ya kwamba mtoto wako amefeli, natamka kuanzia sasa, wewe ambaye ni mzazi na una mtoto wako ambaye amemaliza mitihani yake kidato cha 4, natamka utaenda kusherehekea kwa jina la Yesu. Itakapofika kipindi cha selection, utakwenda kuchaguliwa shule yenye vipaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Receive it. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Utapotoka kuanzia hapa leo hii, mahusiano yako na Mungu yakaongezeke zaidi. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Amen. Celebrate Jesus. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Sema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.